Naomba niongee na vijana wangu. Mjue kwamba chuo kikuu tuna wanafunzi vijana wengi, mko takriban 32, 32,000. Hapa college kwetu mko karibia wanafunzi 9,000. Katika kundi hili na wote ni vijana wa umri sawa. Mzee kama mimi, nyie wengi hapa ni watoto wangu. Haya mambo yanayotokea kwa hawa hatuna sababu ya kuwalaumu, kwa sababu walienda kumtumikia Mungu wao na walikuwa wanarejea chuoni mapema saa 1, lakini bahati mbaya shetani akamuingia mtu akawafanya hicho kilichotokea. Nilitaka niwaambie, nilifundishwa na mchungaji wangu mwaka 85, wengi wote mlikuwa mjazaliwa labda wengi. Mwaka 85 sisi tukisoma sekondari kulitokea ajali kama hii. Wanafunzi wenzetu walienda kucheza mpira kule Msoma sekondari, ndio huko tulikokuwa sisi. Mimi nilikuwa Mara sekondari. Wamekuja na gari spidi, dereva amechochea, wanampongeza anavyokimbiza ile lori. Zamani zile ni lori, ndio wanafunzi tunapanda, tunashangilia kweli upepo, na gari ilipata ajali, iliua wanafunzi wachezaji wa mpira wengi sana. Ninatoa mfano huu sio kwamba ndio ajali ya kwanza kuona na ya mwisho. Ile ajali ilivyokuwa, wale watu walivyoumia ndo hawa nilivyowaona jana tukiwakagua kabla ya kufanyiwa postmortem. Walichanika, waliumia sana. Hawa watoto wetu walikufa kwa maumivu makali sana. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi, niliambiwa na yule mchungaji kwamba ukiwa kijana shetani yuko nyuma yako tu, anakuwinda kwa sababu wewe ndio una nguvu, na ndio una nguvu ya kuimba hata kwaya kanisani, na ndio una nguvu ya kubadilisha maisha yako kuwa mchungaji mzuri kama hawa. Ukishazeeka kama mimi na wenzangu hawa, shetani anakuacha, unakuwa malaika. Aliniambia hivyo, na naomba mtambue hivyo kwamba ukiwa mzee unageuka kuwa malaika, kwa sababu shetani hana shida na wewe. Shetani ana shida na vijana. Katika maisha yenu kila siku tunapiga kelele, hata kutembea kule nje usiku, kwenda mjini usiku, mnarudi na hizi bodaboda na nini na dala nini mnaita bodaboda na bajaji, naombeni mpunguze. Muende mjini pale ambapo kuna ulazima wa kwenda mjini, na rudini mapema kwa usafiri unaoeleweka kama haya mabasi makubwa. Sisemi kwamba hizo gari haziwezi kupata ajali, lakini angalau mngeona ile bodaboda. Nilikwenda kuitazama polisi pale kwa mara ya pili nione vizuri. Hata wale ambao wako hospitalini ni bado wanaugua, tuwaombee Mungu apone. Ni Mungu aliwabariki. Ile ajali ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo naomba mjue kwamba nyewe wanafunzi 9,000 hapa, kuna shetani 9,000 pia wanawatafuta. Na watawawinda wasichana, watawawinda vijana. Kwa hiyo naomba muishi kwa niaba yenu. Kama wewe hujipendi sana, angalau uishi kwa niaba ya wazazi wako. Hakuna mzazi anayeweza kupata mtoto wa umri wako sasa hivi. Umri huu hawezi kupata mtoto sasa hivi na akakua kwa wiki mbili akawa university kama ninyi. Kwa hiyo maisha yenu muangalie kwamba maumivu haya kwa hawa wenzetu waliotangulia, naelewa wazazi wale, kwa sababu na mimi ni mzazi. Ndio maana sisi tulilia, hatukuwazaa hawa, lakini nililia kwa kujua kwamba na mimi nina mtoto kama huyu ambaye pia yuko kwenye mikono ya watu nje ya hapa. Kwa hiyo naomba muishi kwa kuzingatia hiyo kwamba mmekuja kusoma, kaeni chuo, lakini mjue mashetani wako nyuma yenu, na muishi kwa niaba ya wazazi wenu, sio ninyi, kwa sababu wengi hamna watoto, na mtakuja kugundua ukiwa na mtoto utampenda mtoto wako kuliko mtoto anavyompenda mzazi. Mwelewe hivyo. Nyie hapo hamna hata mmoja anayempenda baba yake na mamake kama wazazi wanavyowapenda.
Kwa hiyo hiyo ni tungependa tusisitize. Na hizi barabara zetu, nadhani makamu mkuu wa chuo yupo, tunaenda kuongea na sisi kama management. Hizi barabara ni lazima tuchague moja ambulance, kwa sababu hatuwezi kuweka bumps. Wanasema hospitali hii ni kubwa mno, kuna mtu ameugua kule mjini mkubwa fulani, anatakiwa akimbizwe hapa, ambulance inakimbia sana. Kwa hiyo ukiweka bumps ni lazima na ni gari ile itachelewesha mgonjwa. Kwa hiyo ni lazima na sisi tujiridhishe kwamba tuchague barabara moja ni ambulance, na hiyo barabara gari yoyote isipite. Ikipita mimi ningeomba faini iwe milioni 1. Ili barabara tuwe na hii barabara inapita ndio chuoni kwa hii ni ambulance, na hata wanafunzi tutawaambia usisogee kucheza kamari hapa, kwa sababu ninaambiwa hata kamari mnacheza. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu, hilo ni swala ambalo chuo wanaweza wakafanya vizuri sana. Lakini nimalizie kwa kusema tena na tena, tumeumia sana. Mchungaji umesema hatukupoteza, nisiingie kwenye habari za Mungu. Mimi ni mtu wa kawaida na geuka kuwa shetani. Mimi naweza kuwa sasa malaika kwa sababu nimezeeka. Lakini ukweli ni kwamba hawa watoto wamepoteza rafiki wa karibu, wamepoteza roommate, wamepoteza mtu aliyokuwa anasoma kila siku. Lakini kwa Mungu amepokea. Naomba kila alichofanya Mwenyezi Mungu tubariki, na sisi tukubali kwamba imetoka kwa wazazi. Mungu awape nguvu kubwa sana, na mupokee very positively. Mungu atajua namna kuwalipa. Tumsifu Yesu Kristu tena. Na malizia hivyo. Na nawashukuru pia mliohudhuria.